Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka tutoe suluhisho la wale ambao waliodhulumiwa, suluhisho lao. Ndio leo tunahitaji tutoe suluhisho hilo kwa wale wote ndugu zangu ambao mmedhulumiwa. Nataka tuweke suluhisho. Ikiwa umedhulumiwa, mtu kakudhulumu kwa maneno, kakuimbisha imbisha maneno maneno mpaka imefika mahala umetoa kwa hiari yako, lakini matokeo yake baadaye umegundua kwamba nimedhulumiwa. Lakini vile vile kuna mwingine umeibiwa hali ya kuwa unaona, na kuna mwingine umeibiwa hali ya kuwa huoni, lakini kuna mwingine kwamba ulimpa mtu kitu akakwambia kwamba nitakuletea pesa yako, alafu mwisho wa siku mtu huyo haki makusudi tu, uwezo anao wa kukufanyia kukulipa nini, lakini akufanyia tu kimakusudi. Nasema haya kwa sababu hawa wanaumiza roho za watu, zinauma. Najua wapo wengine ninapowaelekeza watu namna ya kurudisha haki yao wanakwazika. Vumilia, stahimili, itakuuma kwenye moyo, lakini stahimili. Lengo na mazumuni haki ya watu. Ukijijua umechukua haki ya mtu, irejeshe. Mimi natoa hizi njia ili watu haki zao zirejee. Kuna watu wanaishi na manunguniko, wananungunika. Kuna watu wanakaa wanasononeka. Sasa uone kama unapata madhambi, ndugu yangu, kwa nini usirudishe haki ya mtu? Na nataka nikwambie, dua ya mtu mwenye kudhulumiwa huwa haina panzia. Yako maombi yana wakala, lakini dua ya mtu mwenye kudhulumiwa haina wakala. Sasa basi, mimi ninapomwelekeza hii njia, ninapomwelekeza mja wa Allah mwenye kuishi kwa huzuni, kuna watu wamedhulumiwa mali za mayatima, kuna watu wamedhulumiwa, wamepelekwa sehemu mbalimbali, mali za wazazi wao zimedhulumiwa, haki za wazazi wao zimedhulumiwa, na imefika mahala kuna mtu mwingine anamdhulumu mwenzie kwa sababu anamuona maskini, hana uwezo wa kwenda sehemu yoyote. Basi uwezo wa kwenda sehemu yoyote hana, basi ana uwezo wa kumshtakia la ilaha illa Allah. Uwezo huo anao, atamshtakia Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndio atajua kwamba hiyo haki uliyoichukua itarejea vipi mikononi mwake huyu mja wa Allah ambaye hatakaa, atamlalamikia Mwenyezi Mungu, atamshtakia Mwenyezi Mungu juu ya kile ambacho wewe ulichomdhulumu. Sasa suluhisho la waliodhulumiwa, utatumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utatumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo wewe ndugu yangu imefika mahala umedhulumiwa, utapolitumia jina hili utafata taratibu ambazo mimi nitakuelekeza, Allah atakupa majibu kwa idhini yake. Utatumia majina haya mawili. Jina la kwanza utatumia ya Hannanu ya Mannanu, ya Hannanu ya Mannanu. Unayatamka haya yote kwa pamoja, ya Hannanu ya Mannanu, ya Hannanu ya Mannanu, ya Hannanu ya Mannanu, ya Hannanu ya Mannanu. Utatamka majina haya kwa pamoja. Sasa unafanyaje? Sasa wale ambao waliodhulumiwa, endelea kunifuatilia mpaka mwisho ili uweze kupata faida zaidi. Na hata wewe ndugu yangu unaambiwa kwamba jihadhari kabla ya hatari. Unaweza ukasema sijadhulumiwa, hapo mbele unapokwenda unaweza ukapatwa mtihani wa kudhulumiwa. Utachotakiwa kufanya, haya majina yatakustaajabisha sana, yatakustaajabisha sana kwa majibu utakayoyapata kwa suluhisho lako la kudhulumiwa. Yatakustaajabisha. Wakati wale ambao waliokudhulumu wanakula raha zao, wewe kubali kuteseka, lengo haki yako irudi mikononi mwako. Kwa wale ambao wamekudhulumu, wale ambao dhulumati, ukisoma majina haya watajisalimisha wenyewe. Hicho cha kwanza, kwa mitihani watayokutana nayo. Lakini vile vile hawatokaa kwa amani, watakuwa na mioyo ya wasiwasi. Lakini vile vile hawatopata usingizi, watakuwa ni watu wenye kuweweseka weweseka ovyo. Huwe haumjui, chukua ubani mashtaka. Ukishachukua ubani mashtaka tayari, choma ule ubani katika kitezo chako. Kisha baada ya hapo utaanza vile vile utasoma zako istighfari. Baada ya kumaliza istighfari, utamtaja Mwenyezi Mungu, pengine la ilaha illallah. Baada ukishamaliza hapo, utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha utaanza huku unatia nia zako, unasoma ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu. Ukifika mara 100 unachoma ule ubani mashtaka kwa kumnuia yule aliyekufanyia tukio lile. Kisha baada hapo unaendelea ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu. Ukifika tena 100 hivyo hivyo, maana yake utakwenda mara 313. Ukifika mara 300 maana yake tambua umebakisha kumi na ngapi? 13. Unatia tena nia, unachoma ubani wako, unatenda tena ya Hannanu mpaka utamaliza zile 13. Kisha kitendo cha kumaliza 13 utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya hapo nyoosha mikono yako, mwambie sasa Mwenyezi Mungu kusudio lako, kisha sema alhamdulillahi rabbil alamin. Shuhudia kinachotokea. Tusemeni la ilaha illallah. Sasa hiyo yule mtu ambaye humjui. Sasa kama yupo ambaye unayemjua, chukua yule ambaye mtu unayemjua, sawa? Kama mtu unamjua, unachotakiwa kufanya, fanya njia hii hapa. Njia hii itakusaidia kwa mtu ambaye unayemjua jina lake, alafu ndiyo aliyekudhulumu. Kwa mtu unayemjua jina lake, washa moto wako vizuri jikoni, koka moto wako vizuri kabisa. Ukishakoka moto wako tayari jikoni, jiko la mkaa lile au la kuni, kisha baada ya hapo chukua chumvi ya mawe robo, chukua na pilipili kiswaswa robo, hivi vyote weka robo robo. Kisha baada ya hapo ukishaviweka hivi vitu vyote tayari, wakati huo ushafanya istighfari yako kila kitu kila kitu. Kisha baada ya hapo sasa unatia nia yako, unachota funda moja la mkono wako la kiganja cha mkono pilipili pamoja na ile chumvi, unaitosa katika moto aliyakuwa unataja jina lake, unatosa Aliyakuwa unataja jina lake. Wakati unafanya hivyo, unatosa huku unataja jina lake, kisha baada ya hapo unaanza sasa kusoma. Unaanza kusoma sasa, ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu. Ukifika tena 100 unachota tena vuba lingine nao unatupia kwenye moto, huku unataja jina lake, unasema ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu. Ikifika tena 100 unachota tena unatosa tena kwenye moto. Maana yake utakwenda vile vile mara 313, mara 313, kitendo cha kumaliza mara 313. Yaani kaa masaa yako 24, kama unamjua yule mtu, kaa masaa yako 24. Yule mtu lazima utaona anaanza kujikuna. Ataanza kujikuna mwilini, atajikuna, vinatoka vipele kwenye mwili, vinatoka vipele kwenye mwili, vinatoka vipele kwenye mwili, mpaka itafika mahala atakuja kwako wewe, mpaka apate ilhamu ya kukumbuka kwamba nilifanya tukio fulani. Anakufata kwako wewe sasa, anakuja kukuomba radhi na kujisalimisha kwamba mimi nimefanya tukio hili na hili na hili kweli kwako, nisamee kadha wa kadha kadha wa kadha. Baada ya pale sasa, wewe ukisharidhia kwamba akulipe haki yako, akishakulipa haki yako, dawa yake ndogo sana, dawa yake ndogo ya kumsaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, vile vipele vyote vinaondoka, na yale kama ni majipu majipu, kama ni yamemtoka toka, yote yale yanakauka. Dawa yake ndogo kabisa. Nitakwambia kama mtu yoyote ambaye anahitaji amefanya jambo hilo likamkuta mtu hilo jambo, unahitaji kumsaidia, haki yako imerejea mikononi mwako, basi utanipigia kwa simu namba hiyo hapo, mimi nitakwambia njia ya kufanya ili kuweza kumuopoa pale ambapo ile dua imemwenea mwilini mwake, kwa sababu ndani yake iko hivi, ndani yake iko hivi, sawa eh? Kwa sababu katika manuizo ya kunuia, Rabbi takhabari dua hii ipande hasa mbinguni, pasiwe wa kumuokoa, ndiye iwe zake duniani, ikamwingie kama nguo, ikamwenee mwilini, takhabari ya manani iwe kun fayakun. Allahu samad. E bwana, wallahi ukifanya hili kwa idhini ya Mungu, Allah anakujibu kwa haraka. Na mtu huyo aliyedhulumiwa, kama endapo ikatokea hiyo hali mtu huyo akaja akajisalimisha kwako, leo mimi inawezekana nipo, kesho mimi sipo, na kueleza mapema, nenda kachukue chumvi ya bahari, kachukue chumvi ya bahari. Ukikosa chumvi ya bahari, basi chukua maji ya bahari. Kisha yale maji ukishayachukua tayari, yasomee Ikhlasi, yasomee Ikhlasi. Ukishasomea Ikhlasi tatu, soma Falaki tatu, soma Nasi tatu. Kisha baada ya hapo maji yale mwagie pale pale alivyo, hata kama kavaa nguo mwagie vile vile na nguo zake. Kisha baada ya hapo sema asfala safirin kulla maradhi, asfala safirin kulla sharri, asfala safirin kulla bala. Kisha baada ya hapo muache, akienda akilala, kesho yake asubuhi aje pale mtazame alivyo. Allahu akbar! Allah anatisha. Hakuna maradhi yanaokosa dawa wala hakuna tatizo linaokosa ufumbuzi wake, kwa sababu anayefumbua matatizo haya sio mwanadamu isipokuwa ni la ilaha illa Allah. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.